Katika mfululizo wa makala za Filmika, leo Bodi ya Filamu Tanzania inakuletea uelimishaji wa masuala muhimu ya kuzingatia katika utayarishaji wa filamu. Utayarishaji wa filamu kwa kampuni, taasisi, vikundi na watu binafsi wanaojihusisha na kazi hiyo wanapaswa kuomba vibali vya kutayarisha filamu husika kutoka Bodi ya Filamu. Hii ni kwa mujibu wa mwongozo wa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 1976 pamoja na kanuni zake mwaka 2020.
Kwanza filmmaker kuwa na kitambulisho cha serikali, maanake ni mamlaka inayosimamia hiyo fani, hicho kiwanda cha filamu. Mfano kwamba Tanzania ni bodi ya filamu. Kwa hiyo kwa mwigizaji, cinematographer, location manager, scriptwriter kuwa na kitambulisho cha bodi ni jambo la msingi kuliko jambo lolote. Kwa sababu ukishakuwa na kitambulisho maana yake unatambulika. Hata ukienda bodi ya filamu ukiwa na tatizo lako la aina yoyote ni rahisi kusaidika. Kwa swala la kitambulisho sio swala hata la kujadili au la kukwepa. Kila filmmaker ambaye anafanya kazi film kama kazi yake ni lazima awe na kitambulisho.
Kibali cha utayarishaji wa filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania ni moja ya mahitaji muhimu kwa waandaaji wa filamu.
Umezungumzia swala la kibali cha production, cha kushoot film. Uzuri zamani kwa tunalipa sijui 500,000, sasa hivi baada ya vyama hivi na shirikisho letu kusimamia, kuomba bodi, kuomba serikali, imerudi shilingi 50,000, ambayo kama kweli ni mzalishaji wa filamu na una budget ya kufanya filamu, huwezi kuacha kulipia kibali cha shilingi 50,000 kwenda kwenye production. Faida ya kibali iko nyingi sana kuliko hata hiyo 50,000 yenyewe. Kwanza sisi tunapofanya production tunaenda kwenye location mbalimbali. Unapofika kwenye location, kitu cha kwanza kutambulisha, achana kitambulisho chako, ni kibali cha kushuti hiyo film husika. Kwamba sawa utafuata taratibu, labda umeenda kushuti airport, utafuata taratibu za airport, lakini airport huwezi kwenda kwa mimi bwana, mimi filmmaker nimekuja nafanya filamu yangu, lakini hapana, na kibali cha bodi cha kufanya filamu husika, labda na mswada wangu, script yangu ilishapita bodi, kila kitu niko katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo atakupa taratibu, na hapa tuna taratibu huu, kama kuna kitu cha kulipia au njoo siku fulani ndo tuna nafasi, tunataka kukupa hiyo nafasi. Lakini hukuwa huna kibali cha kushuti film kutoka bodi ya filamu, ukienda kwenye hizo location ni shida sana kujitambulisha.
Ombi la kutayarisha filamu huenda sambamba na baadhi ya viambatisho muhimu, ikiwa ni pamoja na kujaza fomu maalumu, muswada wa filamu na vitambulisho.
Mtayarishaji wowote au mtu yeyote anayetaka kutayarisha filamu anatakiwa cha kwanza awasiliane na bodi ya filamu kwa kuwasilisha ombi lake la kuandaa filamu, na lile ombi anavyoliambatisha, anavyoliwasilisha, kuna fomu maalum ambayo anatakiwa kujaza, na ile fomu kuna vitu ambavyo ataambatisha ikiwemo taarifa fupi ya filamu kwa maana ya synopsis, pamoja na skripti, lakini na kitambulisho cha mhusika mwenyewe anayeomba kibali kwa maana anaye anataka kuandaa filamu hiyo, na barua ya kuwasilisha ombi. Baada ya kuwasilisha hapo sasa, bodi ya filamu inafanya kazi mbili. Moja ya kwanza inaangalia kwamba maudhui nzima ikoje kulingana na maisha halisi ya Watanzania, na baada ya hapo anaangalia pia, je, katika upande wa utaalamu akiandaa filamu ile kulingana na mswada alivyouandaa, je, kutakuwa kuna mapungufu ya kiutaalamu? Kwa hiyo kama kuna mapungufu, sasa bodi ya filamu inachukua jukumu la kumshauri sasa mtayarishaji yule kwamba sasa endapo kama kuna vitu vya kuboresha ili mwisho wa siku aweze kuzalisha filamu bora. Natumia fursa hii kuwaelekeza wadau kwamba wanapaswa kuwasilisha maombi yao bodi ya filamu kabla ya kuandaa filamu, na ukiacha tu kwamba ni matakwa ya kisheria, lakini tunapata nafasi pia ya kumshauri ili aweze kuboresha kazi yake ikaweze kufika katika viwango ambavyo vinashindana kimataifa. Tuna wataalamu wengi bodi ya filamu ambao wana nafasi ya kukaa na mdau mmoja mmoja, kila mtu kulingana na projekti yake anayoandaa, na akapata ushauri wa namna bora ya kuweza kuboresha kazi yake.
Ni mambo gani ya kuzingatia katika utengenezaji wa filamu ili wadau kupata kazi iliyo bora?
Ili kupata film bora, niwaambie tu producers, maana sisi ndio tuna produce hizo film, ndio tuna finance hizo film. Cha kwanza unatakiwa kufanya kazi na watu professional. Hicho ndio cha kwanza.
Kama unatafuta mwandishi wa script, basi utafute mtu ambaye anafanya kazi ya kuandika script, ni mweledi kwenye hiyo idara. Ukija kwa director, upate mtu ambaye ana uhakika wa kufanya kazi, ana viwango. Ukija kwa cinematographer, editor, waigizaji, utafute watu professional kwanza, kwa sababu ukiwa na bajeti nzuri ukafanya kazi na watu professional, ukawa na budget itakupa time ya kufanya kazi. Maanake usifanye kazi za kulipua lipua, uwe na muda.
Mbali ya uweledi unaohitajika katika uandaji wa filamu, Mama Tekla Mjata, mwanamke mbobezi katika tasnia ya filamu, anatupa uzoefu wake.
Msanii ni kioo cha jamii. Sasa unaonyesha picha gani? Je, unaonyesha picha nzuri inayokubalika na jamii? Tuonyeshe picha inayokubalika na jamii. Uwe mzalendo kwenye nchi yako, pigania nchi yako, fanya vile nchi yako inavyotaka.
Makala hizi za Filmika unaweza kuzipata katika mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya Bodi ya Filamu Tanzania.